Masaa kama 5 Rayvanny alituarifu kwamba not arena, we do stadiums of bane, Juba Nation Stadium, South Sudan Global Way. Niamini mimi hapa patakuwa hakuna pa kukanyaga. Imagine vile ambavyo Rayvanny katuasa kwamba pale patakuwa hapana kwa kukanyaga. Na uzuri ni kwamba kwenye line this time around niko na Rayvanny. Rayvanny, ni aje?
Inakuwaje?
Eh bana, poa sana homeboy. Habari za South Sudan mitaa hiyo?
Eh bana, God is good. Watu walikuwa wanaongea na mimi nilikuwa na wasiwasi nikajua huko kutakuwa kuna nini, lakini naona pako poa kabisa, watu wako calm na there's a lot of love hapa.
Sasa Rayvanny, watu wanajiuliza hizi show ambazo wanazifanya Rayvanny sio show ndogo kusema kweli, na zimekuwa za mataifa mbalimbali, nyingi zinakuwa uwanjani and stuff. Huwa unazipataje?
Unajua show ni demand, yaani hamna sehemu utaitwa kama hauhitajiki au sehemu utaenda tutajiamulia mwenyewe kwamba da, sasa nataka sasa hivi niende Mozambiki. Hapana, inabidi mziki wako umefika, na of course wahusika wawe wanajua kabisa kwamba tukimleta mtu fulani hapa watu watafurahi. Naelewa sijui.
Oh yeah.
Kwa hiyo unapokuwa umekabidhiwa uwanja, unapokuwa umeitwa sehemu ambapo ni show kubwa, au unapotakikana kuja kuperform kwenye sehemu ambapo inachukua watu wengi, inamaanisha kwamba wahusika wanataka sana wewe uperform. South Sudan wamekuwa wananibuku muda mrefu kwenye venues tofauti tofauti, lakini mimi sijai kuja kutoka nimeanza mziki wangu na nimeanza kupata information muda mrefu ya South Sudan, South Sudan bana, ngoma yako inafanya vizuri South Sudan, ngoma yako inafanya vizuri South Sudan.
All right.
Kuna watu wanataka show hii, kuna watu wanataka show ya VIP, kuna watu wanataka show hii, lakini hatukumanage kuja mwanzo. So this time around tumemanage kuweza kufika, na kwa sababu ni stadium nikasema okay, itakuwa kuna kitu kikubwa ambacho naamini na mashabiki wanakitaka, ndio maana nikafika.
All right. Na ni ngoma gani zako ambazo zinafanya poa hapo South Sudan?
Kiukweli siwezi kujua ni ngoma gani na ngoma gani, ila nilichojua ni kwamba hapa watu wananipenda. Yani, of course sometimes it's not good to brag, lakini naona South Sudan wana upendo sana. Nimefika, ikienda gym, ikienda wapi, yani naona love ni kubwa sana, yani kuanzia hoteli, wafanyakazi wa hoteli, walinzi, yani popote, yani popote. Kama last night tumeenda sehemu kula, natoka watu wamejaa nje, like the love is too much.
All right.
Kwa hiyo wanapenda nyimbo tofauti tofauti sana. Mwingine anapenda Pere, mwingine anapenda Nesa Nesa, mwingine anapenda Tetema, mwingine anapenda Gimme That. Kama Gimme That wanapenda sana. Naisikia, naona kama imetoka jana, nikipita sehemu nasikia huku, nasikia huku, nasikia huku, nasikia huku. Lakini inaonekana nyimbo nyingi wanapenda.
Alright, hiyo inafungua wigo mpana kwenye sanaa yetu kwa kiasi gani? Kwa sababu ni stadium, ni taifa jingine kabisa. So tunaona vile ambavyo Watanzania tunapata mwanga na kuona wasanii wetu wanafanya poa sana mpaka kualikwa kwenye majukwaa makubwa kama hayo uwanjani. Inafungua wigo wa sanaa kwa kiasi gani kwa upande wetu wa Tanzania?
Kwa inafungua sanaa, I mean wigo wa sanaa kwenye engo kubwa sana. Kwa sababu ukipata tu ile heshima ambayo wamenipa jamaa, vitu vingine unajua ni vidogo vidogo, unaweza kuviona vidogo lakini ni vikubwa ambavyo huwezi kuviongelea, lakini ni issue ambayo iko acknowledged hata na serikali. Hata gari ambayo nimeitumia tu kufuatwa pale ni gari ambayo imetoka, naweza kusema Ikulu. Kuna vitu vingine siwezi ongea, lakini ni heshima kubwa sana ambayo inatolewa. Sasa inatolewa kwa msanii wa Kitanzania, ambapo akiwa ni msanii wa Kitanzania manake nchi inakuwa iko represented.
Oh yeah.
Nchi inapokuwa represented inakuwa sio Rayvanny tena, inakuwa ni industry nzima. Yani industry inakuwa trusted. Ukimwambia huyu ni Mtanzania atakwambia ah, kwa kina Rayvanny. Umeelewa sijui?
Yes.
Maana yake tafsiri yake inafungua milango pia ya sanaa kiujumla. Ukifanya mtu mwingine na mtu mwingine pia naye inamfungulia milango. Nadhani ni kitu kizuri sana kwa ambavyo tukikibeba, na of course I'm happy nilivyoona simu imeingia, nikasema okay, nikiona simu kama hizi zinaingia za nyumbani, za media za nyumbani na wanaipromote hii kitu, maana Maanake tunaipeleka taarifa pia Tanzania na maeneo mengine ya East Africa mbali zaidi kwamba swala tumelichukua na tumeliheshimu.
Yeah.
So it's not only for Rayvanny but it's for the culture and the whole industry in general.
That's wonderful. Na umepita pita huko bila shaka. Kuna wasanii wengine ambao wanasikilizwa walau hata kwa uchache tupate kujua taarifa zao, eh? Nani?
Kama nilikuwa gym juzi, siku nimefika ikawa napigwa power kwenye gym. So unaona kwamba wana relate na sound. Nilifika nilikuwa sisikii, sijasikia chochote. Nadhani walivyoona nimefika wakapiga ngoma ambazo labda na relate nazo, lakini walipiga power.
Yeah.
Nimesikia kazi zingine za Diamond, nimesikia Harmonize. Kuna muda nimetengea, tulipita kwenye mboda, nimesikia Mario. Wimbo gani nadhani Tete, nadhani niliona kuna sehemu imepigwa. Kwa hiyo nimesikia Watanzania wakipigwa.
That's wonderful. Ile posti ya Diamond kuelezea show yako hapo South Sudan uliipokea ukiwa wapi na ulijisikiaje? Kwa sababu maneno ya watu ni kwamba unajua katoka Wasafi na nini, Diamond kumsupport it's another thing. Elezea hiyo feeling.
Mimi Diamond ni mtu ambaye naongea naye muda mwingi. Like unajua sometimes watu wanavyochukulia sio ambavyo mimi nachukulia. Diamond ni familia, he is my brother na ashafanya vitu vingi sana vikubwa na is always supporting chochote kitu anachoona kiko very positive, wana support. Kwa I'm feeling good napoona na post sio tu ya Diamond, mtu yote ambaye amenisupport. Nimeona Billnass, nimeona Nandy, nimeona Hamisa, nimeona media zote kubwa, nimeona sijui, nimeona Dogo Janja, nimeona Mbosso, nimeona marafiki zangu wengi sana ambao wamenipost. Kwa hiyo I'm feeling good kuona kwamba familia yangu, comedians pia nimeona Leonardo, nimeona Nanga, nimeona Ndalo, nimeona wote ambao wana post, nimeona Baba Levo, nimeona Doto Magari, nimeona Mwijaku. So I'm happy kuona the whole industry ya departments tofauti wana support hiki kitu. I'm so happy.
That's wonderful. Kila la heri kwenye show yako leo Rayvanny.
Asante sana.